Guys, how you doing? Welcome to my channel. It's your ordinary girl Loving here, and today I have my friend here, the queen of TikTok.
Margaret.
Ni vile bado hajajulikana. Yeah, go and follow what's your TikTok.
Misha Hotmo, TikTok, Facebook, Margaret Kamau, YouTube. Tutajua hiyo maneno.
Tutajua. So today we are here to talk about how we met with my friend.
How we met.
Guy.
Guys.
Struggles imaifanya mkakutana ama have you ever just met in that weird situation or hii situation na like una struggle and then in the process you meet with someone? That's how I met with this girl.
Our story.
Our story.
Haitawa joke, itawa surprise. Hey, eighth floor. Kupanda elevator si mchezo kutafuta job, my friend. Si mchezo.
So, okay, you talk. Just tell us. Tulimeet aje?
Wow. It was on Monday. Yeah? Tumeapply job online. By that time sikukuwa namjua.
Yeah, sure.
Oh, tumeapply online. Wa office girl. Kaambiwa fika solo. Ni wewe tu, hakuna mtu mwingine.
Dressing code official.
Wa dressing code. Hadi unaomba viatu ndio uende job. Surprisingly. Wa eighth floor.
So wait first.
Elevator.
Wait first. So uliomba viatu.
Yeah.
Mimi hadi nili iron nguo.
Siku.
Niliomba pasi ni iron nguo.
Just imagine, guys.
So I know on Monday I'm going to get something to do. Hey, I've been told I'll be alone, so
Kwanza kenye ilikuwa inabamba 32K per month salary daily.
no, daily 1,500 plus an hour.
Yeah.
Who doesn't love money?
Man, kwanza sisi wa Kikuyu nebesha.
Who?
Hey. Huh?
What? So even our boss, hey, anakaa shida zilimcha.
Hey. Hata si shida.
We are sorry. Maybe he'll be, but si ati tunamtroll, but imagine you people wale watu na mnatafuta job.
Si ati tunamtroll. Yeah.
Imagine you people unatafuta job, ume apply, but you are asking like, can I come with my CV?
Imagine.
No. First hiyo kwanza ni weird.
I did.
Hata ID too, and alafu unaambiwa you are alone.
Na kwanza ni kazi ya ofisi ID.
Ofisi. Mi kwanza niliambiwa haraka. Niliambiwa for nini, office assistant.
Oh.
And you're working from over time, you're working from part time, like you can
Part time job. Kuanzia saa 5 hadi 5.
imagine office.
Office. Na unaenda na ID peke yake, hakuna documents zingine. My friend.
So hey, so nilimpata yeye. By that she was we arrived what time? Me, I was told to arrive at 11, but hiyo 11 kwa nimeshikika, nikasema nika call and I said I'll arrive at 11:30.
What?
And I was like, guy, mbona mse ako hivi nini? Badala niambie watu wanatafuta hapa job, we kama hutaki uache, ananiambia tu anytime but usipitishe saa 6 and come in our office. Hata tutasema hiyo place, hatutasema hiyo office, tuache tu hapo.
Hatuwezi sema.
Come at our office this time.
Huh.
Yeah. Well, hey, nika iron nguo.
Heri hata uliambiana unakuja 11:30. Mimi niliambiwa tu 11 sharp. By saa 4.
Uliraukia
Hata saa 4 ikunipata kwa nyumba. Kwanza napanda nduthi. Nduthi ati hey.
pesa una waste.
Wa kufika my friend. Hata nasema afadhali ningetembea from home to town. Afadhali ningetembea. Wa?
So, hey, kufika and everyone is like kwa gate, you know that building ukiingia by the ukiambiwa hiyo building najua hapa ni kazi, even no doubt.
Ooh. Yeah. Ai.
'Cause your building hatutataja, but your building kuna maoffices, kuna sijui lawyers.
Hiyo kwanza hujawa describe hiyo build tall, my friend.
Just
Yani tu mtu akisikia unafanya kwa hiyo building, when Mdela.
kwa hiyo building wewe ni mado.
Mdela.
So kuarrive kwa gate, naona kila mtu ako, I'm going to 8th floor, 8th floor, 8th floor, 8th floor.
What? Eighth floor.
I'm like, kwani what's it?
What is in this eighth floor?
Nikasema floor. Nikasema I thought I was alone. I'm going to that office.
Oh.
You thought you was alone. Hey, mi niliingia gate. Nikapata wochi. Akaniambia sanitize, nika sanitize. Na luku yenye nimepiga, my friend, wanajua tu huyu.
I saw it.
Wa, hey.
Handbag.
Handbag. Hata hiyo handbag sijui hata nilitoa wapi wa. Nikafika. Na kale ka walking style kangu wa. Kuingia kwa elevator. Ati unaenda 8th floor. Nikaingia kwa elevator. Wakafinya tu 8th floor. Kufika, at my surprise, boy, kulikuwa kumejaa sha
Kama crusade.
kama crusade. Alafu nilikuwa like ile surprised, what's going on? Ama I'm not in the right place. What? Acha niulizie.
Beta wewe. Mi nilifika na mimi sasa nimejua mimi nimeitwa, mi nijua ni interview nini. Sasa to
Wait for the instructions. Yeah.
Kwanza wewe uliingia earlier, what happened? Ulikuja mapema.
Nilikuja mapema. Nikadhani tu nikishuka elevator direct ofisi. Hey, nilisimama. Hakuna space. Yani mnasimama kwa like kihall hivi mnasimama. 11 kufika hivi tu tukaanza kupimwa, yani hiyo makorona, sijui temperature yako, tukiingianga kwa conference room.
Okay.
To my surprise tunaambiwa chukueni viti mpange.
Oh, wakukuwa wamearrange. Nyinyi ndio mliarrange.
Wakukuwa yeah, si ndo tuliarrange, like unachukua hiyo seat unaenda unakaa. My friend, nikadhani like unaitwa na jina ukiingia ofisi.
Oh, so ulidhani hiyo place ni waiting place. Sasa kuna ile sasa na
Wait, yeah. To my surprise. Tukaanza kuonyeshwa sijui ni ma projection inaitwanga aje?
Projector hizo.
Hizo projected wa tunaanza kuadvertise hiyo business yao, sijui oh, ilianza which year, sijui imefika which year. Nikakufa moyo.
Okay, mimi niliingia.
Hadi imagine si venye tumekaa, nikauliza like neighbor wangu, like hii ndio job tulikuwa tumeapply online? Anambia yeah, zeta mi niliapply. Afu something ikanikalia kwa mind, nikasema kumbe si mimi solo ndo nilikuwa na apply, tulikuwa wengi, my friend. What? Nilikufa moyo. Niliisha.
Then hapo part aoni like wanakuita wanakwambia ni wewe nini, unaingia tu hapo uko peke yako.
Wow.
So mi nilifika late, niko na Mr. Swan, so amekaa, unajua walikuwa special, yao ni special case.
Yeah. Yeah.
Nikaambiwa just enter. Sa kuingia, hey,
Hey.
kuingia by that mi nilijua nakaa na ngoja niitwe juu nilimwona ako busy.
Unaitwa.
We kuingia hapo naona class.
Rende ya watu.
Kai nikasema kai sijui nitoke juu ini, nikasema hapana, siwezi ingia tu hivi kama nimetoka, na worst of all nimeenda kukaa katikati.
We katikati. Mi nilikuwa unaona wale wa mbele na hii kierere yetu mbele, tunajua hapa ni job tunapata, no doubt, job direct.
Sasa mi nilikuwa nimekaa katikati, so singe move ati kwenda nini inaitwangaje, kwenda nje.
Oh.
Nikakaa 5 minutes nachora, watu wako hapo, si ilikuwa inaitwa C20.
Hata tusiseme, watajua, mtajua hiyo kampuni.
Ani wacha tu tusiseme juu tutakuwa tutaya by that. Sasa tukakaa, yaani unakaa but tunafikiria tu shida zako, unashangaa tu sasa, mbona nimekuja hapa, mbona nimeitwa hapa?
Unawafichia white chini ya waba.
Unafichia white, wanauliza if you want to be millionaire,
Raise up your hands.
millionaires, this yani hii ni club ya millionaires, haya club for millionaires, trillionaire, billionaire. And sasa tuko tu hapo, tuko sasa tukaongeleshwa, tukaambiwa the way those people make money a day, like using your hii kwa using your phone, si ndio hiyo kwa using your phone.
Whoa. Oh. Yeah. Yeah, you like unatembeza products. Alafu
Ah, hata usipotembeza bado utapata pesa.
ati unapata pesa. Ati like our business we don't hawk. Unakaa tu unauzia.
Yeah, money zinakuja tu, like pesa inakuja inakuja,
Na uzi. Utapata wapi pesa?
utapata wapi? So I was like, Oh, people, I started this,
Yeah.
and now I drive.
My story.
Tomorrow I'll be traveling, flying to sijua.
Diani. Diani, my friend.
Yeah, if you like traveling, you can join. By that, who doesn't like traveling?
Yeah.
So I was like, okay, let me just wait. Acha nikuwe mpole, nisi hapo mamillionaires ndo wanatembea suti, watu pesa.
So, kwanza viatu unaangalia hivi unasikia kufaint.
But hizo viatu.
Akiwa suti hadi iko na ka kitu hapa, si ndio?
Silver.
Kana kaka silver.
Silver.
Unajua tu hapa ni business. Hapo anakuambia ati nitakusaidia by 3 months. Si 3 months from now ni January. Ati utakuwa umemake 1 million. Wow, my friend.
Yeah, 1 million within 3 months.
Ukisikia 1 million utafanya nini?
Hey! So tukamaliza, tukaseparatishwa. So naenda kwa your boss na alikuleta.
Invite haya.
Yeah. So you people, tukaenda kwa our boss.
Mr. So and so.
Mr. So. Huyo mtu anaweza kuona uko ndo uko na mashida kwa hii dunia.
Oh.
Aki, we are sorry but hatumtaji na mazee.
Hatumtaji.
If you want to work, yeah.
Atasema tunamuonea.
So si tukakwa tu hapo. She was the active one.
Wah, the active.
But
Kierere. Una hey.
and I was like, wow, this lady is so passionate about this thing. But me, by then me, I don't believe in online things.
Passionate.
But nilikuja hapo nikijua nenda kupewa job. So mi sikukuwa na believe in online juu I don't. So hapo sasa mimi na yeye ndio tulikuwa talkative, active ones.
Active ones. Any questions?
But me in my mind nilijua I'm not doing this thing. I'm not. Juu nimeshawahi scamiwa the same story. So I was and I was telling her, wacha tu nitakwambia.
Hey.
Yeah, and she was like, now we were told to ukianza your business, no registration, but inafaa we buy their product.
Yeah.
Wa
26K, my friend.
26K 899.
Yeah.
Yeah.
Tuiseme tu simple 27K.
Tuseme 27, tuseme 27, yeah.
Si 26, 27 hapo.
So, yeah. So tumeambiwa unafaa kuwe na 27.
Cash. Huh. Na hiyo uchumi ya Kenya.
Nakumbuka umekuja hapo kutafuta job juu hauna pesa, but you're supposed to have that 27K.
Yeah, hata ujui venye utarudi nyumbani huko tu.
Mbani.
My friend, 26K unatoa wapi?
What? So they're like, who is ready to start? Who is ready not to start? Who is ready to become a billionaire?
Our hands on the air.
We are ready. Are you hardworking?
We are ready.
Yeah.
Yeah.
Are you?
Hey, coachable.
Huh?
Yeah.
Are you sijui what? Yeah. But uko na pesa zi. Hauna yeah, uko na pesa?
Participative. Yeah.
No.
You know.
Sasa unajua hii time walisema tuko na pesa juu tumekuja hapa kutafuta pesa. Guys, unai kutoka ukikuwa desperate, ulikuja kama uko high, umetoka uko tu.
Kilo.
But me I think, okay,
You think?
me I think mwambie tu ukweli. Si poa msee, unamwambia this this na kumbe mna con wash wash scan.
Okay.
So tukatoka hapo and sasa tukaanza kudiscuss, tukajipata we in the same boat.
Okay.
Tuna struggle with this life.
We are really struggling.
Yeah, so tukajiambia why not, you know what? By then nimemwambia open YouTube channel juu. Okay, mimi naanza kumlipa but kidogo. Just open YouTube channel and be doing your own things.
Your own things.
Yeah, sometimes employment ikikuja, but sasa ni poa kuwa self-employed, but you know you need cash to be.
Okay.
So tukakuwa friends, so tumeongeanga, that's how we met.
We met. Me and my friend here.
Yeah, and we'll be doing a lot of videos with her because pia namtrain aingie hiyo YouTube.
Aki kabisa.
But then you should
Aki.
start.
Aki tu, na wasichana woye tu tafuteni job. Usitegemee mwanaume.
Now, by that it's not good.
Wa baba.
I was like, wa baba wa wenyewe.
Wa baba. Wa baba wenyewe.
Yeah, but that's not good.
Just hustle fulia mtu hawk.
Just a solo.
Kawe si hoka, tafuta tu ka marketing tu business yako online.
Yeah.
Everything's gonna be cool, cool, cool. Yeah.
Okay, obvious najua tuwezi raise wote tukue there.
Okay.
Step at a time, step at a time, and one day we gonna reach there.
Yeah, we're gonna make it.
We just have to. We don't have any excuse, but we just have to.
We just have to. Yeah, we just have to.
So, we remark yako ilikuwaje about the job?
Remark yangu, I thought I was going to get the job.
Afu ukajua si ya scam.
Hadi aki nilijua si a scam. Kwanza the way they were talking English, wao wanakoroga hadi inakuchoke. Unashangaa hadi anasema kwanza akicount pesa hiyo, akianza kukukauntia pesa, my friend.
Kwanza ziko na a day mtu ana mili hata sijui.
Kai, pesa nyingi sana akiwa.
And you're like, "Oh God, si tulikosea."
Hatukukosea Mungu, lakini
But usiku, yeah, but usifall kwa hizo tracks nini, juu uta end up kuregret una nini msee, and yet wewe
usipo Yani tu itakuwa regrets.
itakuwa regret.
Usiscam mtu, uta regret.
So bado unafuatiliwa, you come, yeah.
Kufuatiliwa, mi nilishatoka huko. Nilishatoka, hapana, acha tu nitafute job nijiongelelee tu.
Yeah, ujiongele mwenyewe.
Yeah.
Yeah, and that is,
Si unajua venye wanasemanga, easy come easy go, it will not last.
yeah, sure.
Yeah.
Ita last, like ukipata without your jasho, without anything.
Jitafutie mwenyewe. Yeah.
Yeah, it won't.
Toa jasho. That's our story, guys.
That's a story. At least it may make sense.
Tujue hata tuseme nini.
Kama I think in short to limit kwa hii scam job.
Yeah.
Yeah.